Serikali imewataka maafisa wanaosimamia dawati la mikopo katika vyuo mbalimbali nchini kuhakikisha hawawi chanzo cha malalamiko yatakayosababisha wanafunzi kushindwa kupata mikopo kwa wakati. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe amesema kuna baadhi ya maafisa ambao si waaminifu na wakati mwingine wamekuwa wakidaiwa kuhusika kwenye vitendo vya rushwa. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Kikosi kazi kilichowaleta pamoja maafisa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo wanaosimamia mikopo kwenye madawati ya vyuo mbalimbali, kipindi serikali ikiwa imetenga bilioni 427 na wameshatumia bilioni 137 kwa wanafunzi wote wa vyuo. Profesa Mdoe ndiyo mgeni rasmi kwenye shughuli hii, ambapo amewataka maafisa hao wahakikishe wanatoa fedha bila usumbufu, huku akigusia madai ya baadhi ya maafisa kupokea rushwa, kitu ambacho hakikubaliki.
Nimepata kusikia maafisa ambao hata wamediriki kuomba rushwa ili wahudumie wanafunzi. Rushwa ni adui wa haki. Ukitoa au ukipokea, tutakujua tu na tutakukamata na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo nisisitize tena kwamba maafisa wa madawati walioko kwenye madawati ya mikopo wafanye kazi na wenyewe kwa weledi na waepuke urasimu, ubaguzi na umangimeza. Na ukiona huwezi, mwambie mkuu wako akupangie jukumu lingine.
Mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo Abdulrazaki Badru amebainisha namna walivyojipanga kutoa mikopo katika mwaka mpya wa masomo kwa kutumia mfumo mpya wa kisasa.
Kila mwaka tunachofanya ni kuboresha ili viweze kukidhi mahitaji ya wakati uliokuwepo.
Azam News ikazungumza na baadhi ya maofisa wa madawati hayo pamoja na wawakilishi wa wanafunzi kutoka Zanzibar na Tanzania bara, changamoto inayojitokeza katika utolewaji wa mikopo.
Vyuo vinachelewesha kutoa matokeo na hatimaye bodi kuchelewa kupata taarifa zao ili waweze kuwapa mikopo yao.
Vinatakiwa kupeleka matokeo NACTE imekuwa changamoto kubwa kuliko kawaida. Maloni officer, mnapokaa kwenye vikao na idara zingine huko vyuoni, muwaambie watu wa idara za mitihani kwamba matokeo ndiyo yanayomfanya mkurugenzi Badru na timu yake aruhusu hela za wanaoendelea zitoke.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesisitiza wanafunzi watakaoendelea kupata mikopo ni wale ambao wamekidhi vigezo, ikiwemo kile cha wanafunzi wanaotoka katika familia duni pamoja na wale wasiojiweza. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.